Polisi wamewatia mbaroni vijana kadhaa huko Nyeri wakiwatuhumu kwa kile wamekitaja kama kupanga njama za kuhudhuria mkutano wa aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki Maina Njenga uliokuwa umeratibiwa kufanyika katika eneo la Kabiruini, mkutano ambao ulikuwa tayari umeharamishwa huku ukitajwa kama njama za kulifufua kundi haramu la Mungiki katika maeneo ya Mlima Kenya.
Kwa hivyo wale ambao tunasikia ya kwamba wanataka labda kufanya mkutano huku na kuja kuvuruga amani hapa, hatutaruhusu makundi yoyote kujitokeza katika sehemu yetu. Kwa hivyo wale ambao ni walinda usalama, especially chiefs na nyumba kumi mashinani, muwe waangalifu kila wakati kuona ya kwamba hatujarudi hiyo safari ambaye tuliacha miaka iliyopita.
Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga alikuwa ameratibu mkutano wa maombi huko Nyeri, mkutano ambao ulitarajiwa kufanyika kunako Jumapili ya tarehe 30 na mosi mwezi Disemba mwaka 2023, huku akisema kuwa ni mkutano uliolenga kuliombea taifa pamoja na kuwaunganisha wananchi wa eneo la Mlima Kenya, ila serikali ikadinda kutoa leseni ya kufanyika kwa mkutano huo. Naibu Rais Rigathi Gachagua akiapa kutumia nguvu zote kuzuia juhudi zozote za kufufuka tena kwa kundi la Mungiki. Waliosafiri kuelekea Nyeri Jumapili asubuhi walipatana na vizuizi vya polisi ambapo walifanyiwa ukaguzi na uangalizi wa kina, walioshukiwa kuwa wanakundi wa Mungiki wakitiwa mbaroni na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Nyeri.
Tulikuwa tumekuja hapa kama maombi, tulikuwa tumeitwa na Maina Njenga, na sisi kama vijana tulikuwa tumekuja kuomba juu unajua ni mwisho wa mwezi, ni mwisho wa mwaka. So tulikuwa tumekuja kuomba hapa, kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie kwa hii mwaka yenye imekuwa mzuri na hii mwaka yenye tunakuja kuingia hata ikuwe mzuri. So tulikuwa tumekuja kuomba, lakini tulikuwa almost 5000 people kuja kuomba, lakini tukaona venye kumeendelea, sisi tumekuja watu almost 1000 wameshikwa, lakini tunasema Mwenyezi Mungu ako na sisi, hakuna kitu mbaya imeendelea pande yetu, lakini tumeona watu wameshikwa na walikuwa wamekuja tu maombi.
Tukio hili limezua michecheto, mihemko na hisia mbalimbali mitandaoni, huku wananchi na baadhi ya viongozi wakieleza kutoridhishwa kwao na kile walichokitaja kama ukiukaji wa haki ya kikatiba ya kukongamana, wengine wakihusisha tukio hili na mzozo wa kisiasa unaozidi kutokota kati ya naibu rais Rigathi Gachagua na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga, wote wakionekana kung'ang'ania udhibiti wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya. Vijana waliokamatwa watalazimika kukesha katika kituo cha polisi kwa siku ya leo na kesho, huku wakisubiria kufikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka kwa kile kinachotajwa kama kujihusisha na kundi haramu.
Kuja kuomba, lakini tukaona venye kumeendelea, sisi watu almost 1000 wameshikwa, lakini tunasema Mwenyezi Mungu ako na sisi, hakuna kitu mbaya imeendelea pande yetu, lakini tumeona watu wameshikwa na walikuwa wamekuja tu maombi.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, Faragha TV, kaunti ya Nyeri.